Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chicken curry kwa njia rahisi sana na mtapenda sana kwa sababu ni tamu sana ukitengeneza hii kwa hii design ambayo nitaonyesha leo. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya, please subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Kwenye bakuli ninaweka kuku, nimetumia chicken breast boneless ama nimetumia steak, na nimekatakata vipande vidogo vidogo kama unavyoona kwenye video, cubes kama hivi. Kisha sasa tutaanza kuweka spices na mafuta. Utaweka mafuta kama vijiko viwili vikubwa. Kisha ninaanza kuweka spices, ninaweka dhanajira kijiko kimoja kidogo, nimeweka na cumin powder kijiko kimoja kidogo, coriander powder kijiko kimoja kikubwa, ninaweka paprika vijiko viwili vidogo, pilipili manga kidogo kama robo kijiko na chumvi kiasi, na utachanganya vizuri. Na utachanganya vizuri kama hivi unavyoona kwenye video. Kisha utafunika na utaweka kando kama nusu saa. Kwenye sufuria utaweka vitunguu maji viwili vilivyokatwa katwa na tomato, nimetumia nusu kilo, nimekatakata. Vitunguu maji vangu vilikuwa ni vikubwa. Tomato zangu zilikuwa ni size si kubwa wala ndogo, zilikuwa ni tomato 5 ambayo ni sawa na nusu kilo. Kisha nimeweka na vitunguu thomu 3 na pia nimeweka na maji kama kikombe kimoja na nusu, maji ya moto. Nitafunika na nitawacha ichemke na ipikike mpaka iive. Tomato zangu zikiendelea kupikika, tutapika kuku. Nimeweka mafuta robo kikombe. Ninaweka na kuku ambayo nimesha marinate kama nusu saa, na nitapika iive nusu, isiive kabisa. Utakuwa unakoroga koroga kila wakati kama hivi unavyoona kwenye video, na moto wako uwe mkubwa ili kuku yako isitoe maji mingi. Taendelea kupika hivi mpaka iive nusu. Ikishaiva nusu kama mnavyoona sasa, ikishafika hivi iko tayari. Nimeipika kama dakika 7 hadi 8. Nitaitoa kwenye moto na nitaweka kando, na tutarudi kwenye tomato yetu ambayo ilikuwa tunachemsha. Kama mnavyoona sasa tomato iko tayari, imeiva. Ikishafika kama hivi, yani ukiona inasagika, ukikoroga inaweza kusagika, yamaanisha iko tayari. Nitaonyesha moja kama mnavyoona kama hivi. Na sasa nitazima moto na nita blend. Mimi ninatumia hand blender kublend. Nita blend tu ikiwa ndani ya sufuria yangu kama mnavyoona kwenye video. Kama uko na blender ambayo inaweza kustahamili moto, utaweka mchanganyiko wako ikiwa bado moto na utablend vizuri. Kama blender yako haistahamili moto, basi utawacha ipoe kisha ndo utablend. Ukiwa na hand blender ni vizuri zaidi. Utablend tu ikiwa ndani ya sufuria kama hivi. Utawasha moto wako tena, utawacha ianze kutokota kama hivi. Ikishaanza kutokota, utaweka Kuku wako uliopika. Na kama nilivyoambia, kuku imeiva tu nusu, kwa sababu ukiivisha kuku yako sana kisha uweke tena hapa ipikike itakuwa ngumu, haitakuwa soft wakati wa kula, itakuwa kama rabaraba hivi yani. Haya, utakoroga kama hivi unavyoona kwenye video na nitafunika. Kabla sijafunika niliweka sukari vijiko viwili vidogo ama kijiko kimoja kidogo, utaweka tu kiasi ili tomato yako, kama tomato yako iko na uchachu chachu, yani ni kali kali, yani itaondoa hiyo taste ukiweka sukari. Ukitaka waweza kuweka asali pia kidogo. Utafunika na utawacha ipikike kama dakika 10. Moto wako usiwe mkubwa sana. Kisha hapa ninaweka pilipili ya green mbili na pia ninaweka na garam masala kijiko kimoja kidogo. Utakoroga vizuri na pia utaweka chumvi kama inahitaji chumvi bado. Utafunika na utawacha iive. Na sasa imeshaiva, tomato yangu imeshaiva. Nitaweka tui la nazi nusu kikombe. Mimi nimetumia ile ambayo inakuja kwenye boksi. Nimetumia nusu kikombe tui zito na nitakoroga vizuri. Na sasa nitafunika ili tui iweze kupikika na tomato vizuri kama dakika 10. Na moto wako usiwe mkali sana kama nilivyowaambia. Na sasa chicken curry yangu iko tayari kama mnavyoona, imeiva vizuri. Na mimi nilikuwa nataka uzito kama huu. Ukitaka yako iwe nzito zaidi utaendelea kupika mpaka ikuwe nzito, lakini mimi siku hii nilikuwa nataka ikuwe kama hivi unavyoona kwenye video. Na sasa kama mnavyoona iko tayari kuserve. Nimeserve kama hivyo na niliserve na naan. Ukitaka waweza ukaserve na wali, vyovyote unavyopenda mwenyewe. I hope umependa hii recipe. Kama umependa basi usisahau ku like, comment na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Kama ni mpya subscribe na bonyeze kengele. Ukisubscribe kuna kengele itakuja, bonyeza all notifications ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.